Mwingine umefika hapo ulipo, sawa, usisahau ulikotoka. Ulikotoka panakupa nguvu ya kusema kwamba hapa nilipo nimefika kwa neema, sasa sitamani kurudi nyuma. Unanielewa? Ukisahau ulikotoka hautatambua ulipo na utakosa nguvu ya kufika unakotamani kufika. Ukisahau ulikotoka hautatambua hapo ulipo na utakosa nguvu ya kufika unakotamani kufika. Mimi sisahau nilikotoka. Nimetokea mazingira magumu, nilikuwa mkulima wa nyanya, maisha yangu yalikuwa ni mabovu, Morogoro. Mungu ameniokoa, amenisaidia mpaka nimefika hapa. Sisahau nilikotoka. Neema niliyoipata leo, barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Neema niliyoipata leo ninaitumia kikamilifu, bila mzaha, bila mchezo, kwa sababu sitamani kurudi nilikotoka. Mungu anakupitisha kwanza hapa kwenye ugumu, anakupitisha kwanza kwenye magumu. Haya magumu ya leo usije kuyasahau. Barikiwa sana mkuu, barikiwa sana. Haya magumu ya leo usije kuyasahau. Kesho utakapoinuka, endelea kukaa kwenye level ile ile. Barikiwa sana. Endelea kukaa kwenye level ile ile kwa kupambana, usirudi nyuma ulikotoka. Wengine Mungu akishawaokoa, mkahubiriwa habari njema, habari za wokovu, na mkaelewa, mkawa ni watu wa kanisani. Unashangaa eti mambo ya kidunia yanakurudisha nyuma. Eti mimi niliokoka nilikuwa vizuri kabisa. Mwanzo nilikuwa mtu wa ovyo ovyo, nikaokoka nikawa vizuri. Lakini nikashangaa tu ghafla nimerudi tena. Kwa nini ulirudi? Mimi nilikuwa sio mzinzi. Mimi nilikuwa ni mzinzi sawa, alafu nikaokolewa, sio mzinzi tena. Lakini nikashangaa ghafla tu siku za mbeleni nimebadilika, nimerudi tena kula nyuma. Kwa nini ulirudi? Iko hivi, hautakiwi kurudi nyuma. Ukishaona Mungu amekupigisha hatua, sawa, uko hapa mahali penye neema, hautakiwi kurudi nyuma.